Aliondoka kuwa rafiki yangu tu, aliondoka akuwa ndugu yangu tu, nilikuwa namchukulia ni kama malaika aliyotumwa katika maisha yangu. Ukipanga 100% zote zilizonifanya nifike hapa, basi Fred Kiluswa ana 90% au kama sio 100 zote. Kufanya kazi au kukutana na maproducer wote ambao mimi nafanya nao leo ni jitihada za Fred Kiluswa. Performance inayoionyesha leo kwenye television, for the first time nakutana naye 2013. Hatujuani. Tumefika Tasuba pale tunafanya interview kwa ajili ya kujiunga na chuo. Alivyoniona tu akanifuata. Akaniambia, wewe unaonekana unajua sana kuigiza lakini kuna ufundi hauna. Tangu maneno hayo ameniambia, akanichukua, akaweka mbolea katika sanaa yangu, akaweka mbolea katika movement zangu, na ni mshauri mzuri sana katika movement zangu. Natakiwa kufikia hapa. Nikiri tu kwamba Fred yeye alikuwa ananipenda zaidi mimi kuliko hata mimi nilivyokuwa nampenda yeye. Ameondoka. Wasanii wenzangu, vijana wenzangu, haswa wa sasa hivi ambao tunafanya, itakuwa vibaya kesho na kesho kutwa Nawanda kaondoka, alafu isipatikane kwamba hatukuwahi kuona chemistry ya Nawanda na Mutra au Nawanda na kina Isarito. The point is, hatuna muda, tunatakiwa kutumiana kufanya kazi kwa pamoja. Leo tuna majonzi na tuna maumivu makubwa. Kaondoka ndugu yetu ambaye hatujamtumia au hatujapata nafasi kubwa ya sisi kama vijana kufanya kitu kwa pamoja. Kwa hiyo vijana tupendane, tufanyeni sana kazi, tumuombee sana, amepumzika.